Hello, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel pendwa ya Achuzi Mapenzi, na hiki ni kipindi chako cha Bedtime Stories. Karibu sana kwa wewe ambaye hauja subscribe katika channel hii, basi nikusii usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zetu mara tu tunapoziweka hapa. Na kwa wewe ambaye umekwisha subscribe, niseme kwamba shukrani sana na endelea kuwa pamoja nasi. Ikumbukwe kwamba hii ni sehemu ambayo tunakutana watu wazima na ni kwa ajili ya kuzungumza yale mambo ya kiutu uzima. Kwa hiyo kama wewe ni haujafika miaka 18, basi chaneli hii si mahala pako. Leo nitakwenda kuzungumzia mada isemayo kama upo kwenye siku za hatari usitomane kwa staili hii. Natumaini kwa watu wazima tutakuwa tumeelewana kwa sababu haya ni mafundisho ya watu wazima tu. Sasa sihitaji kuchelewa sana, kwa hiyo nahitaji niendelee kukupa kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya wakati mpenzi wako anakula tunda lako. Kwanza, kama mwanamke, unachotakiwa kufanya wakati mpenzi wako yupo kwenye harakati, ameshauingiza uboo wake kwenye kuma yako, tayari uboo umeingia vizuri. Unachotakiwa kukifanya wewe mwanamke ni kuchukua miguu yako na kuizungusha mgongoni mwake na kuibana. Ila hapo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umelala katika ile staili ya kifo cha mende, alafu mpenzi wako anakuwa yupo kwa juu, kwa maana kwamba amepiga magoti, atakuwa ameingiza uboo wake kwenye kuma yako, kwa maana kwamba uboo wake utakapokuwa umesimama vizuri, yani umesimama ngangari kabisa. Kwa hiyo na wewe unapokuwa umechukua miguu yako na kuizungusha kwa nyuma, yani umembana mgongoni, kwa maana kwamba hapo utakuwa umemnyima nafasi mpenzi wako na nafasi ya kutoka, kwa maana kwamba hata kama atakuwa anataka kutoka, maana yake ni kwamba atakuwa tayari ameshakojoa. Yani hii inamaanisha ya kwamba tayari atakuwa ameshafika kileleni. Kwa hiyo mwanamke unapomnyima nafasi ya mwanaume kutoka, unachotakiwa sasa na wewe ni kutokuwa mvivu, kwa maana kwamba unatakiwa kumsaidia mpenzi wako ili aweze kukojoa. Hii staili ikumbukwe kwamba ni hatari kama mwanamke unapokuwa upo kwenye siku zako, kwa maana kwamba mwanaume utakuwa umemzuia, kwa maana kwamba atakuwa hawezi kutoka haraka ili kuchomoa uboo wake, kwa maana kuzimwaga zile mbegu nje ya uke wako, kwa sababu mpenzi wako ataweza kuzimwaga mbegu zake kwa ndani. Kwa hiyo hii itapelekea kwamba uweze kupata ujauzito, na kama utakuwa hauko tayari kupata mimba, kwa maana kwamba utakuwa tayari umeshaingia kwenye hiyo hatari. Unachotakiwa sasa kufanya ni kwamba wakati umembana, basi usimbane alafu na wewe ukawa upo tu, kwa maana kwamba mbane ili uweze kumpa nafasi pia ya kuweza kuchezesha kiuno chake, na wewe pia usiwe mvivu, kwa maana kwamba unatakiwa uonyeshe ujuzi wako wote unaojua, uweze kuchezesha kiuno chako vizuri, mkatikie vizuri kabisa mpenzi wako, huku ukiwa unafuatisha zile sauti za kimahaba. Na pia kingine, mpe maneno matamu, tumia lugha ambayo nyinyi mnapokuwa mnaelewana, kwa maana kama mnatumia Kiswahili basi tumia Kiswahili. Kama kuna lugha yoyote ambayo mkizungumza mnakuwa mnaelewana, basi tumia lugha hiyo ili iweze kuleta mawasiliano mazuri katika tendo. Pia kingine, mwanaume sasa kwa upande wako unachotakiwa kufanya ni kumng'atang'ata shingoni mpenzi wako, kwa maana kwamba hii unamfanya kwamba unamtengenezea hashki zaidi na kumfanya awe na hamu ya kuendelea kuenjoy na penzi, kwa maana kwamba hapa sasa mwanamke mwingine unaweza ukamkuta anapiga kelele, ana enjoy, anatoa sauti za mahaba na ukuta kwamba anaruka huku na kule. Kwa hiyo cha mwisho cha kuzingatia kabisa kwamba kwa mwanaume hii staili unatakiwa mwanaume uwe sharp sana, kwa maana kwamba zungusha au sukuma ubao wako kadri vile unavyoweza, yaani msugue mpenzi wako mpaka pale utakapokojoa.
Na mwanamke pia unatakiwa utoe support vile vile, kwa maana kwamba mwanaume anatakiwa naye aenjoy, kwa maana kwamba hakikisha mwanaume anaweza kufanya kadri ya vile ambavyo anaweza, kwa maana kwamba usije ukambana mpaka akashindwa kuchezesha kiuno chake na mkashindwa kufurahia tendo. Kwa leo nasema kwamba naishia hapa. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu. Bye.